Karibu na Nabii Violet.
Where you at? Come on, come on.
Karibu Nabii Violet tafadhali.
I believe, say it. You are the God of miracles. You are the God of wonders.
Asante. Michael, kabidhi pete nabii. Sogea hapo kidogo tafadhali. Aya, karibu kwa ajili ya maombi ya hii pete. Karibu.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi uketie mahali pa juu. Baba Mungu, leo ni jambo la muhimu kwa Janet na Michael. Tunaita Bwana uwepo wako kashuke mahali hapa. Hii pete ikawe baraka katika watoto hawa. Mungu, fungua milango. Kila ubatili tunazivunja katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Anapomvisha pete hii, upendo na amani kaongezeke. Amen.
Amen. Tupige makofi tafadhali kwa nabii, makofi mengi, makofi mengi sana. Asante. Asante. Mpo tayari? Sasa niwaombe. Wow. Piga makofi mengi na vigelegele. Nyanyua ile pete, kamata pete, kamata pete, kamata ile pete. Nitaongea neno. Haleluya. Haleluya. Nitaongea neno mara baada ya Janet kuvikwa pete na Michael. Nitaongea neno kwa jinsi ya ili pozi aloliweka Janet la kupiga magoti. Nitaongea neno na neno hilo bado lipo bichi mitandaoni sasa hivi. Nitaongea neno. Nyanyua pete, ionyeshe kwa wapiga picha. Ionyeshe kwa wapiga picha ile pete. Haleluya. Haleluya. Umeonyesha. Sasa nakuomba Janet, nyanyua mkono wako wa kushoto. Nyanyua mkono wa kushoto juu. Michael, kamata kidole cha pili kutoka mwisho cha Janet. Kidole cha pili kutoka mwisho, kivike taratibu ile pete. Naomba tupige wote makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Kamata hicho kidole Michael, kielekeze katika midomo yako. Mwah. Wow. Piga makofi, nyanyua. Piga makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumepewa kinywa bure na Bwana. Naomba tunene. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme neno na mnaoshuti kamera hizi za simu, naomba mpige msikose hili tukio kwa sababu lipo online now. Kwa sasa lipo online. Kama sikosei, kuna kama wiki 2 zilizopita. Mimi vile vile ni mshenga, baba mshenga na mimi ni mshenga. Nilipata bahati kupeleka mahali sehemu, tukapeleka karibu milioni 2 na ushei hivi. Kijana mimi ndo nikamwambia marufuku kijana aliyekuwa anamvisha pete bi harusi kwa niaba ya mdogo wake anaitwa Jabir. Nikamwambia marufuku bwana kijana, bwana harusi kupiga magoti, apige magoti bi harusi, kwa sababu tunaiga tabia za kizungu. Ile clip imeviral sana, wengine wakasema mimi ni mzazi, ikajadiliwa mpaka Wasafi TV, ma TV mengine, kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu ana mtazamo wake. Nikasema mambo mengi tunaiga wazungu, ndio maana sasa tunaharibika, kwa sababu muda si mrefu wazungu wanakwenda kutoa bara letu la Afrika. Haiwezekani tuambiwe sisi tuoane wenyewe kwa wenyewe, mwisho wa siku hatuna kizazi. Haiwezekani tuambiwe kina Janet tuoane wenyewe kwa wenyewe, mwisho wa siku hatuna kizazi. Ndio leo tunakuja kuambiwa mama au binti kama huyo anaanza safari yake ya ndoa, aanze mapema sasa kusimama hivi, Michael aanze kujinyenyekeza, wakati Biblia inasema mume ndio bwana, mume ndio kichwa cha familia. Haleluya. Ni nani anayekwambia sasa mwanamume aende kuwekwa chini ya mke wake?
Amen.
Pamoja tuna begi, lakini mpango wa Mungu ni zaidi ya begi. Haleluya.
Amen.
Mpango wa Mungu ni zaidi ya begi. Ndio maana wengine tunasali kwa jina la Baba na la Mwana, hatusali kwa jina la Mama na la Mwana. Haleluya.
Amen.
Sasa naomba mfuatie kwenye mitandao. Niseme tu kwamba wengi wanaodiscuss, sijakasirika. Ile ni moja ya challenge, na ninamshukuru Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai. Bado leo hapa ile training imekwenda kuzaa matunda. Janet utakuwa mke mwema, Michael utakuwa mume bora na unasimamia familia yako.
Amen.
Janet hutobabaika na mitandao ya kijamii na usasa wa kina mama ambao wengine ni wapotofu, kila kukicha ndoa zinavunjika. Tathmini inasemekana ndani ya Tanzania nzima mwezi inavunjika ndoa sio chini ya 30. Hii yote ni kwa ajili ya mitandao ya kijamii na utandawizi.
Hii yote kwa ajili ya mitandao ya kijamii na utandawizi na uzungu ambao unatuletea ushoga pamoja na usagaji. Haleluya.
Amen.
Vishindwe katika jina la Yesu. Nikupongeze sana binti yangu kwa kuenda chini na kupiga magoti. Nikupongeze sana kijana wangu, utaendelea kuwa kichwa na Mungu akubariki sana. Asante, naomba muende kuchukua nafasi hapa juu wakati.